Naitwa Mbunda BM kutokea Mwananchi Digital. Karibu sana mtazamaji ambao unatazama sasa hivi kupitia Mwananchi Digital. YouTube unapatikana hivyo, Facebook, Twitter na Instagram unapatikana kama Mwananchi Official kwa ajili ya mambo makubwa ambayo tunayafanya. Sikiliza, leo nina exclusive interview na moja kati ya wasanii ambao wanakuja na kufanya mziki wa Bongo Flava na kasi yake ni kubwa kweli kweli. Hivi karibuni pia ameachia EP yake, tutazungumza naye mambo mengi kuhusiana na mziki, lakini pia na EP ambayo ameiachia hivi karibuni. Niko na Slim Suma, inakuaje?
Kama kawa inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa, karibu sana Mwananchi Digital.
Asante sana, asante sana.
Kwanza nataka nijue mtazamo wako juu ya soko la mziki na namna ambavyo unaenda. Wakati wewe pia ndio kipindi ambacho umeingia, unalionaje?
Soko linaenda vizuri kulingana na teknolojia na nini huko, mambo yanaenda vizuri.
Mziki unaonaje, utakulipa au ndio hivyo tunaendelea kujitafuta?
Tupo kwanza katika stage ya kujitafuta, stage ambayo ya kusubiria kulipwa nahisi bado sijafikia kwanza, lakini itafika.
Hivi wewe umeingia kwenye mziki, mziki unahisi unahitaji nini? Hata kwa yule ambaye anakutazama sasa hivi, kwa siku za mbeleni akisema anahitaji kuingia kwenye mziki, ni nini ambavyo unahisi anatakiwa kuvizingatia? Vitu gani ambavyo vinahitajika kwenye mziki sasa hivi?
Cha kwanza waga ambacho ni common kabisa ni talent. Alafu cha pili kuna vitu kama consistency, na inabidi uelewe jinsi ya kutafuta connections ya sehemu tofauti tofauti. Ni baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo. Pia spirit ya kutokukata tamaa pia, kwa sababu sio kitu rahisi. Yeah.
Mziki sio rahisi, maanake competition yake ni kubwa sana.
Yeah, competition yake ni kubwa sababu wasanii ni wengi, it's obvious.
Wewe unaweza kujitofautisha vipi na wasanii wengine ambao tayari wapo katika industry ya Bongo Flava na wanafanya mziki hata kama wa design kama ya kwako?
Cha kwanza kabisa ni aina yangu ya ufanyaji, aina yangu ya uandishi, aina yangu ya uimbaji, the way ninavyo promote pia muziki wangu, yani everything, na jaribu kufanya kitu ambacho ni tofauti na watu wengine. Yeah.
Tatizo ni nini ambalo linakutaga wasanii wengi wa Bongo Flava ambao wameingia kwenye mziki mpaka wanashindwa kukaa kwenye game? Kwa sababu kuna wengine unakuta wanaingia alafu wanafanya mziki, baada ya muda fulani hatuwasikii tena. Wewe kama mtu ambaye umeingia kwenye mziki, msanii ambaye uko tayari katika industry, kuna tatizo liko wapi?
Tatizo ina depend sana na malengo ambayo mtu binafsi ameingia nayo. Kwa mtu kama akiingia na malengo ya muda mrefu au mtu akiingia na malengo ya muda mfupi. Kuna mtu malengo yake ni ya muda mrefu, kwa akiingia energy yake haitakuwa na mtu ambaye malengo yake ni ya muda mfupi, unaona. Kwa kama let's say mtu ameingia kwa malengo kwa ajili ya kutafuta pesa, kwa kuna atakapoona pesa hazipati au ugumu wote ambao utajitokeza lazima atakata tamaa. Yaani kikubwa sana inakuwaga ni kukata tamaa, kwa sababu as I said before kwamba kuna ugumu huko. Yeah, kukata tamaa ndio kitu ambacho kinaua vipaji vingi sana. Yeah.
Sawa, tuambie kuhusu EP yako ambayo umeiachia hivi karibuni. Umeachia EP. Sasa hivi pia kumekuwa na wimbi la wasanii wengi kuachia EP tofauti tofauti. Imekuwa kama ni kamtindo hivi kwa wasanii kuachia ngoma za mafungu mafungu. Narudia tena, nini ambacho kinapelekea sasa hivi kwamba kila msanii anataka kuachia EP, msanii anataka kuachia album na vitu vingine kama hivyo, na wewe pia umeachia EP?
Kama tunakumbuka zamani ilikuwaga kuna kipindi ilikuwaga yani msanii lazima uje na album, kama unakumbuka vizuri. Kwa this time around watu wanajaribu kutoa EPs kwa sababu wanajaribu kuonesha ana uwezo wa kufanya nini, yani vitu tofauti tofauti anavyoweza kufanya, na hilo ndio lengo kuu ambalo lilipelekea mimi nitoe EP, kwa sababu kutoa nyimbo moja moja inachukua muda kidogo. Unaweza ukatoa nyimbo leo wakapenda watu wao wachache au wasipende, lakini ukitoa EP anaweza mtu asipende nyimbo ya kwanza au ya pili, ila ya tatu akaipenda, ya nne akaipenda, ya tano. Kwa hiyo unakuta unakuwa umeimpress, yeah, yani umeimpress watu wengi at the same time. Yeah.
Tuambie kuhusu EP yako sasa. Watanzania wanakutazama sasa hivi. Nini EP yako ina nini?
EP yangu ina kwanza kabisa ina nyimbo tano. Nyimbo tano ambazo kila nyimbo ina ujumbe tofauti tofauti. Yani kama ukipata bahati au ukitembelea kwenye YouTube account yangu na other audio platforms utaisikia, kwa sababu kila nyimbo ina ujumbe tofauti. Kuna nyimbo za kuinspire, kuna nyimbo za kumotivate, kuna nyimbo tofauti tofauti. Kwa yeah, that's it.
Na inapatikana kwenye platform inaitwaje?
EP inaitwa Pain into Motivation ambayo ina nyimbo tano, inapatikana Audiomack, inapatikana pia kwenye YouTube, kwenye Boomplay itaanza kupatikana nahisi kuanzia wiki ijayo, kwa sababu nilichelewa kidogo kuipeleka.
Wasanii wa sasa hivi ambao mnakuja kwenye mziki mmeonekana wagumu sana, ama tuseme mfanyi kolabo na wasanii ambao tayari wapo. Tatizo linakuwa ni nini?
Tatizo sana nahisi upatikanaji wao wasanii, kwa sababu ukiwa face sana sana wanataka malipo, na issue inakuja kwamba huwezi ukatoa malipo kwa wenye kitu ambacho hujawa na guarantee 100% kama malipo yatarudi. Kuna swala la malipo, kuna upatikanaji wao pia. Kwa unaweza ukafanya, let's say kuna collab nishawahi kufanya na msanii mkubwa, lakini akaniambia hatuweza kushoot video. Kwa mwisho wa siku, kwanza ukiangalia part aliyoimba pia inakuwa ni ndogo, malipo uliotoa makubwa kwenye video pia hataki, au kama anakupa yani sababu ambazo anaweza yeye akatokea kwenye video kwamba let's say ushuti na mtu fulani sehemu ya fulani sehemu fulani ndo nitakuja, lakini ukija na director wako na nini na nini inakuwa ngumu kwake kutokea.
Unasema kuna msanii ambaye umekwisha fanya naye collab lakini ikawa changamoto kwenye video. Tunaweza tukamtaja?
Hapana, siwezi.
Tunasaidia tu hata kwa watu wengine ambao wanaangalia ili tujue bwana kwamba wasanii bwana kuna sehemu moja mbili tatu, lakini pia tunafikisha ujumbe hata kwa wasanii wengine.
Anajijua actually, hapa hapa naongea anajijua, lakini mchongo ulikuwaga hivyo, kwa hiyo akasababisha hiyo collab hata sikuitoaga kabisa. Yeah.
Kama ilibaki ndani kwa sababu ya video.
Yeah, kwa sababu ningefanya video impact yake ingekuwa kubwa, kwa sababu this time around watu wengi sana yani hata ukitoa EP wanakuuliza video lini. Kwa kuna watu wamebase sana kwenye upande wa visual pia, wanapenda waone kitu kilichotokea.
Okay. Kwenye EP yako kuna mawe ambayo tayari umekwisha yaachia video.
Yeah, nishashoot video moja ila bado haijatoka.
Nini kinakuchelewesha? Watu wanasubiri mbona wanakuulizia mpaka video alafu mpaka sasa hivi mzee wangu hujaachia.
Haijatoka kwa sababu nasubiria kwanza audio, yani hizi audio kuna mahali zifike kwamba kuna namba zikifika unaona okay, hapa naweza nikatoa video, ili usije uka confuse pia, kwa sababu kupush mziki kwa mtu ambaye so msanii mkubwa inataka energy kubwa. Kwa hiyo huwezi ukasema eti utoe na video, yani let's say size niwe na promote video na niwe na promote na audio pia yani itakuwa ni mzigo mkubwa actually.
Hauna management ambayo labda inaweza kukusaidia kwa ajili ya kukusogeza mziki wako?
Management sina, ila nina watu tu ambao tunasaidianaga kwenye hizo kazi.
Wasanii wengi wadogo ukiuliza kuhusu swala la management wanakuambia management hawana, ila na watu wanaowasaidia. Mnakwama wapi? Kwa sababu tunaamini management inaweza kukujenga au ikakuharibu kwenye mziki wako, lakini nyie ukiwa mwenyewe ni rahisi sana kuharibika kuliko ukiwa na management. Lakini asilimia kubwa nimeongea na watu kibao, akina nimeongea na Mata, nimeongea na wengi wengi wananiambia pia nao hawana management ila wana watu ambao wanawasupport. Shida ni nini mpaka hamuingii kwenye management?
Basically kwangu mimi sijapata management ya kuingia, lakini siwezi nikasema eti management ikija eti mimi nitaikataa, no. Lakini ni kuna watu ambao wananisupport kwamba kuna ukihitaji vitu fulani ambavyo tukiwa tuna uwezo wa kukusaidia tutakusaidia, tukiwa tuna uwezo hivyo. Lakini ni tofauti na ukiwa kwenye management kwamba kuna mkataba tayari mshaingia kwamba wao wataplay part hiyo, utaplay part hii, kwa inakuwa hivyo. Nahisi management pia inakuwa kidogo ngumu kuamini wasanii wadogo, kwa sababu ina wasanii wadogo ambao tayari waisha kuwa managed tayari, kuna level fulani wakifika unaona mitafaruku inayotokea, huyu katoka na watoki vizuri, kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo mtu kuwaamini wasanii wanaokuja. Naamini wakishapata fame watabadilika.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unakusubiri kwamba upate fame ili uweze ili wakufuate kwenye management, wakufuate au wanaokuhitaji.
Labda wanasubiria hivyo, lakini mi binafsi sijui, labda wao wenyewe ndio wanaweza wakaongea.
Sawa, tunamalizia hapa, utatuambia nina swali ambalo huwa na siulizage mara nyingi. Hivi unahisi ni nini ambacho utapata baada ya hii interview?
Baada ya kupata interview nahisi nitaongeza fan base exposure. Yeah, ndio vitu ambavyo nategemea. Pia kazi yangu itafika kwa watu tofauti tofauti, kwa sababu tayari kuna limit mimi nishaiona ambayo najua nikitumia nguvu zangu zote kuna sehemu fulani nitafika. Kwa kupitia interview nahisi itanipush kufika sehemu ambazo sitokuwa na uwezo wa kuzifika mi personally.
Okay, neno la mwisho kwa watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi Mwananchi Digital.
Watembelee social media account zangu, watembelee audio platforms, YouTube, wapi kwenye Audiomack, Boomplay. Huko ndo sehemu ambayo support yao nahitaji sana. Yeah, nahitaji watazame video zangu, wasikilize nyimbo, wanifollow kwenye accounts, wa comment, wa like. Yeah, kila sehemu napatikana kwa jina hilo hilo Slim Suma, iwe Facebook, Twitter, wapi wapi, pote natumia Slim Suma.
Sawa, kwa tunamalizia tuna jambo letu tunafanyaga linaitwa kipi ni kipi. Tunakuwa na maneno mawili ambayo unatuambia tofauti yake, na hapa leo tuna neno moja. Hivi kipi kinashikilia miwani kati ya pua na masikio?
Kinachoshikilia miwani ni pua.
Pua ndio inashikilia miwani, sio masikio.
Yeah.
Okay, sawa bwana. Pua inashikilia miwani. Mimi naitwa Muna BM kutoka Mwananchi Digital. Asante kwamba unatazama na kunisikiliza right now.
Mpaka wakati ujao, nilikuwa na Slim Suma, nyuma ya kamera alikuwa Chief Wela. Asante, I'm out.